Yesu asifiwe sana. Basi tunaweza tukakaa na wakati mwingine tena wa kwenda kusikiliza maneno ya Mungu.
Session ambayo tutakuwa nayo. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20, maana Mungu ulituma neno na kuwaponya watu wake. Mungu, asubuhi ya leo tunagoma kutumia hekima yetu binafsi, tunagoma kutumia taaluma zetu. Roho wako Mtakatifu asubuhi ya leo achukue nafasi. Roho Mtakatifu, tunakutukuza. Ni peke yako uliye mwalimu wa kweli. Ni wewe ambaye uyafunua maandiko na kufunua ipi iliyo kweli. Maana neno lako limesema maandiko kama scriptures they are guaranteed to kill, yana uwezo wa kuua. With the exception Bwana umetoa ufunuo, ndipo penye uzima. Asubuhi ya leo tunakuomba Bwana usichallenge, lakini pia ututransform kwa neno lako. Risha roho zetu, rejesha furaha ya wokovu wako mkuu, rejesha shauku ya ufalme wako na nia na kiu na shauku ya kutumikia kwa nguvu ya neno lako. Asubuhi ya leo fufua roho zetu, mioyo iliyoinama Bwana uinue. Wenye magonjwa ambao wako katika challenges za namna zote, e Bwana uagizie neno kama ulivyomwagizia Yakobo. Asubuhi ya leo maisha yetu yasibakie kama alivyo, lakini yawe transformed kwa nguvu ya neno lako. Roho Mtakatifu, tunakuadhimisha, tunakupa utukufu uliye mwalimu. Chini ya kiti chako cha enzi tunasujudu tukisema wewe ndiye mwalimu wa kweli. Karibu tena asubuhi ya leo Roho Mtakatifu, tunakubariki, tunakutukuza katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Kama uko na Biblia yako unaweza ukaitoa ukaweka vizuri. Kama uko na mahali utakuwa unaandika utakuwa umefanya vizuri kama mwanafunzi. Ukienda class kama uko na daftari unaonyesha wewe ni mwanafunzi lakini you are not a serious student. Bwana asifiwe. Ni kweli wewe ni mwanafunzi lakini sio serious, sio mwanafunzi serious. Au majiniazi wanaweza kufanya hivyo. Hata majiniazi wanakuwa na daftari moja. At least unalo moja la kuchukulia tips za msingi. Asubuhi ya leo tuko na, kama kuna watu wana vitabu, kitabu cha namna hii, kuna watu wanavyo? Kuna mtu ana kitabu cha namna hii? Okay. Hamna tatizo. Tunaendelea, kuna mwendelezo wa masomo. Na mimi tunaendelea pale ambapo chachi inaendelea. Ikiwa leo ni Februari tarehe 19, somo ni Sauli achaguliwa kuwa mfalme. Kweli kuu tarehe 19 Februari, Sauli achaguliwa kuwa mfalme. Kweli kuu ni tunahitaji kutumia hekima ya Mungu katika kuwachagua viongozi wetu wa nchi na hata wa kiroho. Tunahitaji kutumia hekima ya Mungu katika kuwachagua viongozi wetu wa nchi na hata wa kiroho. Nitaongea vitu vya msingi hapa kabla tuingie kwenye somo letu. Kweli kuu kama unaandika, tunahitaji kutumia hekima ya Mungu katika kuwachagua viongozi wetu wa nchi na hata wa kiroho. Lakini andiko letu, mstari muhimu unatoka katika kitabu. Kama kutakuwa kuna mtu atakuwa very sharp kwenye kusoma maandiko, hiyo itakuwa ni baraka. It will be a blessing. Kitabu cha Zaburi sura ya 75 mstari wa 7. Nimesema tutakuwa na interactive class, kwa kama atakuwepo mtu very sharp kusoma, it will be a blessing. Zaburi 75 mstari wa 7. Amen. Rudia tena. Amen. Andiko kuu linasema bali Mungu ndiye ahukumuye, humdhiri huyu na kumwinua huyu. Jana wakati nikiwa natafakari ile andiko, Biblia ya Kiingereza inasema haitumii neno ahukumuye, inatumia neno judge. Neno judge. Judge kwa Kiswahili ni hakimu. Bwana Yesu asifiwe. Jaji ni hakimu. Kama umewahi kwenda mahakamani, hata kama hujaenda mahakamani, kama umesoma mambo ya mfumo wa mahakama ulivyokaa, anayetoa hukumu kwamba huyu mtu sasa apelekwe kufungwa au huyu mtu aachiliwe kuwa huru ni nani? Ni hakimu.
Kuna watu wengine wanasema kwa sababu tu mimi sijawahi kwenda mahakamani, kwa hiyo sihitaji kujua vitu vya mahakamani. Bwana asifiwe. Unahitaji kujua vitu ambavyo ni vya msingi. Kwa mahakamani ambaye anatoa hukumu ni jaji. Sasa Biblia inasema Mungu ndiyo jaji. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri pia huwa kuna umuhimu wa kujifunza maandiko kutoka kwenye tafsiri mbalimbali za Biblia kwa sababu inaongeza ufahamu wako wa vile unavyoyaona maandiko. Wakati nasoma NLT, New Living Translation, inasema Mungu ndiye hukumu and he promotes. Kupromote kwa Kiswahili tunasemaje? Bwana asifiwe. Kupromote kwa Kiswahili? Mtu mmoja ambaye ana neno zuri la Kiswahili. Kusupport. Nafikiri sio kwa sababu hatuna walimu wa Kiswahili, kwa ni changamoto. Nani ana neno zuri la Kiswahili la kupromote? Yes, karibu. Kuwezesha. Amina. Mtumishi anasema kuwezesha au kuinua. Ukipata promotion kazini wanakuwa wanakufanyaje? Wanakuinua au wanakuwezesha? Ni kama wakuinua, si ndio? Kwa mfano ulikuwa ni labda ulikuwa secretary pengine, wanakupromote unakuwa labda director kwa kampuni. Biblia ya Kiingereza inasema Mungu ndiye anayepromote. Ndio maana kwa mfano ukitaka kujipromote mwenyewe kwenye kazi yoyote utatumia nguvu nyingi. Sometimes ujikuta umetumia rushwa au uta attract pressures ambazo sio za lazima, BP ambazo sio za lazima, kwa sababu unataka kujipromote. Biblia inasema anayepromote ni nani? Ni Mungu. Usisahau tumesema title ya kitabu chetu ambacho tunasoma ni Sauli achaguliwa kuwa mfalme. Bwana asifiwe. Lakini andiko kuu tumelitaja mstari muhimu ambao ni Zaburi 75 mstari wa 75 mstari wa 7, lakini maandiko ya somo yanatoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 10 mpaka wa 26. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 17 mpaka wa 26. Naomba James alitusomea awali atusomee tena. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 17 mpaka wa 26.
Basi Samueli akawaambia macho mbele za Bwana akawaambia wana wa Israeli, Bwana ndiye kutoka nchi ya Misri, nami naliwaokoa ninyi na mkono wa Wamisri na ya falme zote zilizowaonea. Lakini leo umemkataa Mungu wenu, naye ndiye
Amen.
Jamaa ya Wamasi ikatwaliwa. Akaileta jamaa ya Wamasi karibu, mtu baada ya mtu. Kisha Sauli mwana wa Kishi akatwaliwa, lakini walipomtafuta hakuonekana. Basi wakamleta Bwana. Amebaki mtu asiyemjua bado, naye Bwana alimtazama akajikuta kwenye Basi wakaenda mbele wakamleta kutoka huko, naye aliposimama kati ya watu, alikuwa mrefu kuliko watu wote, tangu mabega yake kwenda juu. Samueli akawaambia watu wote, mnamuona mtu huyu aliyechaguliwa na Bwana, kwa kuwa hakuna mtu mfano wake katika watu wote. Ndipo watu wote wakapiga kelele wakisema, mfalme na aishi. Kisha Samueli akawaambia watu na talaka ya ufalme, akayaandika katika kitabu, akakiweka mbele za Bwana. Samueli akawaruhusu watu wote waende kila mtu mahali kwake. Sauli naye akafika mlipani huko Gibea na pamoja naye wakaenda kikosi cha watu ambao Mungu alikuwa ameificha mioyo yao. Lakini wengine wasiokuwa Mungu wakasema, je, atakuokoaje? Nao wakamdharau wakamkejeli.
Amina. Asante, ubarikiwe bro. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana wakati tunaendelea kujifunza huo unajikumbusha title ya kitu ambacho tunajifunza kwamba Sauli alichaguliwa kuwa mfalme na Somo la leo lina attempt kutaka kuonesha picha ya namna ambavyo uchaguzi wa viongozi, criteria au vigezo vya msingi ambavyo vinamqualify mtu, vinamfanya mtu astahili kuchaguliwa kuwa kiongozi. Kwa sababu Biblia tumesema Sauli alichaguliwa kuwa mfalme na mfalme ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Na habari njema ni kwamba sisi tuliokoka tunasema sisi ni sehemu ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Sisi ni part ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu sio dini, ni serikali. Kwa sababu hakuna dini inaitwa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi ni sehemu ya serikali ya ufalme wa nani? Wa Mungu. So Sauli kuchaguliwa kuwa mfalme katika serikali ya wana wa Israeli ilikuwa ni agizo la kiufalme au la kiserikali. Na ambaye alimchagua kiongozi alikuwa ni nani? Alikuwa nani aliyemchagua nani? Sauli kuwa mfalme? Walikuwa ni watu, walikuwa ni Mungu. Bwana asifiwe. Sauli alichaguliwa na mtu, alichaguliwa na Mungu. Kuna watu bado wana doubt. Sauli alichaguliwa na Mungu, alichaguliwa na watu. Bwana asifiwe. Unajua kitu kama unakijua kinakufanya unakuwa na ujasiri. Bwana asifiwe. Mimi nimegundua kwenye experience tu ndogo kwamba kitu kama unakijua hauwi na doubt. Ukiwa unapata shida kunyosha mkono kwenye class, ujue kuna concept bado haijakaa kwenye nini? Haijakaa vizuri kwenye akili. Si ni kweli? Au kama unabisha wewe jiobserve tu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Sauli baada ya kuchaguliwa kuwa mfalme kwenye serikali ya wana wa Israeli, ukisoma vizuri kitabu cha ambapo amesoma kaka James, kitabu cha hiyo First Samuel 10 mstari wa 19, Biblia inasema nani? Samueli anasema, lakini leo umemkataa Mungu wenu, lakini leo mmemkataa Mungu wenu, naye ndiye awaponyaye katika misiba yenu yote na shida zenu, nanyi mmemwambia sivyo, lakini weka mfalme juu yetu. Kwa maana mtu akiokoka hayupo chini ya nini? Hayupo chini ya nini? Ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Ukiona jirani yako anasinzia unamtikisa hapo. Bwana asifiwe. Alafu unampa na smile, maana usikute amemiss smile. Unampa you smile a little bit. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wamechoka sana, so make sure ukiona rafiki yako anasinzia unamsukuma kidogo, akishtuka unampa smile ya ghafla, alafu anakuwa active. Bwana Yesu asifiwe. Backbenchers kule msisinzie bana. Nitawaita kwa majina. Bwana asifiwe. Tunaendelea na session. Kwa baada ya kutoa introduction fupi, tutafanya interactive class, tutakuwa tunajifunza kwa pamoja. Kwa sababu mimi naamini kuna watu wanajua vitu humu wakisema hata mimi naweza nikaanguka hapa kwa content nzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Okay, tunaendelea. Baada ya kupitia hayo maandiko ambayo yanakuwa kama msingi wa darasa letu la asubuhi, kuona kwamba Mungu ndio anatakiwa achague. Kuna baadhi ya maandiko pia tutaangalia kadri tunavyoendelea kuona utofauti. Wakati jana pia niko na tafakari nikagundua kuna utofauti mkubwa sana wa uongozi wa kiroho na aina zingine za uongozi. Bwana Yesu asifiwe. There is a very big difference kati ya spiritual leadership na organizational leadership. Bwana asifiwe. Kwa sababu kwa mfano kwenye organization leadership hatuangalii, kuna baadhi ya vitu hatuviangalii kabisa. Huyu mtu anafanyaga maombi hatuangalii. Huyu mtu amejaa roho hatuangalii. Huyu mtu anakujaga chachi hatuangalii. Tunaangalia labda kiwango gani, tunaangalia kiwango chake cha elimu. Kama nafikiri ukisoma maandiko yako utagundua, nafikiri wote tunasomaga Bible. Hata kama usome kila siku, at least you are consistent. Kuna namna unasoma. Usiposoma leo, kesho unasoma, kesho kutwa usiposoma utasoma siku nyingine. Lakini jambo la msingi ni kuhakikisha unajifunza maandiko. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma vizuri kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema imewapasa kumuomba Mungu siku zote bila kufanyaje? Bila kufanyaje? Bila kukoma, bila kukata tamaa. Si ni sawa jamani? Lakini kuna wakati unakuwa umechoka sana. Tukiongea kibinadamu, kuna wakati mambo yanakuwa mengi, kuna wakati unachoka, kuna wakati mambo ya dunia yanakuelemea, majukumu yanakuwa mazito, unachoka. Unasema Bwana, leo nitapumzika tu hivi hivi, tukutane kesho. Bwana asifiwe.
Nilisikia story, sijui kama ilikuwa ni ya kweli, wanasema mtu mmoja baada ya kugundua kila siku usiku anafanya aina form moja ya maombi, akaamua andike maombi abandike kwenye ukuta. Kwa hiyo ikifika usiku anamwambia Bwana, angalia hapa, tukutane kesho. Lakini sidhani kama mtu yuko hapa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti ya uongozi wa kiroho, qualifications za kuwa kiongozi wa kiroho ni za juu kupita aina yote ya uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Qualifications za kuwa kiongozi kwenye ufalme wa Mungu ni tofauti na serikali zingine zote, kwa sababu serikali ya Mungu ina standardi zake ni za juu mno kupita kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Standardi za kuqualify kuwa kiongozi kwenye serikali ya ufalme wa Mungu ni za juu kupita serikali yote ile. Kwa sababu kwa mfano kama chuoni tunataka kuchagua kiongozi, tunaangalia uwezo wake kitaaluma, tunaangalia uwezo wake wa kuongea mbele za watu, tunaangalia vitu ambavyo tukija rohoni kuna uwezekano havi make sense kabisa. Kwa sababu Samueli wakati ameenda kwa Sauli, wakati Samueli ameenda, wakati wanataka kumuordain Daudi kuwa mfalme, Samueli alifika pale akakosa, akajua miongoni mwa wale aliokuta kina Eliabu, kwa sababu wana mili mizuri, ni wa handsome, wamevaa vizuri, wanaonekana vizuri, aka expect kwamba hapa ndio yupo nani? Ndio yupo mfalme. Lakini cha kushangaza anakuja kugundua Mungu anamwambia mtu ambaye anatakiwa kuwa ordained, anatakiwa kupakwa mafuta, hayupo hapa. Neno la Mungu inasema Mungu haangalii kama nani? Kuna uwezekano Mungu angeangalia watu, kuna watu tusingechaguliwa hapa. Bwana asifiwe. Kuna uwezekano tusingechaguliwa hapa. Kama Mungu angeangalia rangi, kuna watu tusingetoboa. Bwana asifiwe. Kuna watu ni weusi kama mimi, wasinge qualify. Bwana asifiwe. Kuna watu hawavai vizuri, wasinge qualify. Kuna watu wanafanya dhambi sana, wasingeweza kuingia kwenye standard za Mungu. Bwana asifiwe. Lakini atukuzwe Mungu ambaye ameachilia neema. Sisi wote hapa tumequalify bila kuangalia rangi, bila kuangalia kabila. Kuna makabila tunayacheka sana, Bwana ameyachagua. Wasukuma tupo hapa. Bwana asifiwe. Wasukuma wanachekwa sana. Kama Bwana angeangalia kabila ambalo linachekwa sana, kuna uwezekano Wasukuma wasinge qualify. Bwana asifiwe. Lakini Mungu kumbe haangalii kabila. Mungu haangalii sifa za nje. Wewe ni kabila gani? Wewe ni Mtanzania. Kuna uwezekano labda angeangalia watu wanaongea sana, angechagua Tanzania. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu haangalii sifa za nje kabisa. Lakini haimaanishi usipendeze. Haimaanishi usionekane vizuri. Haimaanishi usiwe na hela. Bwana asifiwe. Haimaanishi usifanikiwe. Kwa sababu utu wako wa ndani inabidi uakisiwe kwenye maisha yako ya nje. Ndio maana kama roho yako ni safi, tuna expect uone umependeza. Bwana asifiwe. Yeah, lazima kuwepo na reflection. Lazima maisha yako ya ndani yaakisiwe nje. Bwana asifiwe. Biblia inasema baada ya Daudi kupakwa mafuta, baada ya Sauli kupakwa mafuta, Roho wa Mungu akamwijia kwa nini? Kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Je, mnafikiri ni vigezo gani kwa uzoefu wako, kwa experience ambayo uko nayo, tumekuwa tukizitumia kama vigezo vya kuchagua viongozi bila kujali ni viongozi wa kiroho au ni viongozi wa kanisani? Wewe unafikiri ni vigezo gani tumekuwa tukivitumia? Narudisha swali kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tushare mawazo, tuone ni vigezo gani ambavyo tunavitumia ili tunapokuja pia kupitia kwenye maandiko, kwa sababu kinachotoa amri ya mwisho ni kile ambacho Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa najifunza kuhusiana na kutaka kuelewa ufalme wa Mungu unamaanisha nini, niligundua kitu cha ajabu sana, kwamba kwenye serikali ya ufalme ni tofauti na kwa demokrasia. Kwa demokrasia kila mtu ana maoni yake. Kwenye ufalme, serikali kama ni ya ufalme, wewe kama raia hauna neno. Kazi yako ni ndio, yes sir. Bwana asifiwe. Utofauti wa demokrasia na serikali ya kifalme ni kwamba kwa demokrasia una uwezo wa kutoa maoni, lakini utofauti ni kwamba ndio maana tunapata shida tukiokoka, kwa sababu tumezoea kuishi kwa demokrasia. Kwa ukija kwenye ufalme Mungu anakuambia unatakiwa utoe fungu la 10, unauliza kwa nini nitoe fungu la 10? Kwa sababu unafikiri serikali ya ufalme inavyofanya kazi ni sawa sawa na serikali ya demokrasia, kwa sababu tunatoa mawazo yetu.
Kwenye serikali ya demokrasia sisi wananchi ndio tunatengeneza katiba. Ndio maana ukisoma kwa mfano ratiba ya chuo cha SUA pale mwanzoni kabisa utagundua neno linasema we, sisi tunatengeneza katiba. Lakini kwenye serikali yote ya ufalme ambaye anatoa sheria ni mfalme. Anasema mimi nimesema. Bwana asifiwe. Kwa ukija kwenye serikali ya ufalme lazima mtazamo wako ubadilike vile unachukulia vitu. Ukija kwenye ufalme wewe hausemi. Bwana kwa mfano amekwambia Bwana amesema usizini. Unaanza kuuliza kwa nini usizini? Hukuulizi swali, kazi yako ni yes sir. Bwana amesema utoe fungu la 10, ndio mzee. Bwana asifiwe. Bwana amesema usizini, ndio mzee, bila kuuliza kwa nini. Bwana Yesu asifiwe.
Mwili kwa maana ya kama nchi au shirika lolote au shirika wowote, tofauti na uongozi wa kiroho, huwa tunaangalia kwa kisasa, huwa tunaangalia zile goals za organization ambazo wamejiwekea. Kwa mfano kama organization inataka kufikia eneo fulani, basi tunaangalia kiongozi ambaye atatusaidia kufika kwenye zile goals ambazo tumejiwekea. Kwa mfano kama labda ni organization inahusisha labda biashara, tunaangalia kiongozi ambaye ana qualifications kwenye masuala ya uchumi, masuala ya biashara, ili tuweze kufikia nini? Kufikia malengo kwenye eneo la biashara. Barikiwe.
Tunamuomba Mungu kwa habari ya hao viongozi. Lakini kitu cha pili tunaangalia kwamba hao viongozi ambao tunawachagua, je, wapo katikati yetu? Mfano kama ni TAG, ina maana kwamba viongozi ambao tutawachagua ni wale viongozi ambao wapo ndani ya lile kanisa. Hatuwezi kumchagua mtu ambaye yupo nje ya dini ambayo au ya kanisa fulani. Hatuwezi kuwachagua viongozi tunaowataka waongoze TAG watoke EAGT. Tunawachagua ambao wapo ndani ya mahali pale. Bwana asifiwe.
Kwa mtazamo wangu natamani niongezee kwenye swala la hapo baada ya kuomba. Kitu ambacho mimi najua kwamba tunavyochagua kiongozi, hata ukiwa umeomba, lakini kuna kitu kinaitwa nini? Mapendekezo. Katika kupendekezo, yani kumpendekeza mtu, tunasema itategemea huyo mtu ana kibali gani. Kibali pia ni sababu ambayo inaweza ikapelekea katika kumchagua mtu. Kwa mfano mnaweza mkawa mmeomba, tupo wengi humu, mwingine atamtaja huyu, mwingine atamtaja huyu, mwingine atamtaja huyu. Kila swali itakuja yupi sasa ameongozwa na Roho? Umeona? Lakini kibali cha mtu ndicho kinaweza kikasababisha mtu aweze kufanyaje? Kuchaguliwa. Lakini pia kingine ambacho kinaweza kumfanya mtu, tunachoangalia katika kuchagua kiongozi yote, aidha wa nje au wa ndani, pia hata utendaji kazi wake. Yaani anatumika vipi? Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kingine ni swala la utayari wa mtu ambaye anachaguliwa, kwa sababu mwingine anaweza asiweze, lakini kama yuko tayari, Mungu ndo anaweza kumwezesha huyo mtu. Kwa sisi wenyewe tunaweza tusiwe na uwezo juu ya chochote, lakini Mungu anaweza. Kwa Mungu sana huwa anaangalia utayari wa mtu binafsi. Barikiwe.
Anasema kisha wakaomba wakasema, wewe Bwana ujuae mioyo ya watu wote, tuoneshe ni nani uliyemchagua katika hawa wawili. 25. Ashike mahali katika huduma hii na utume huu aliyoukosa Yuda, aende zake mahali pake mwenyewe. Kwa kuwa Mungu anajua moyo wa kila mmoja, na tunapochagua viongozi, na kama alivyosema mtumishi kwamba Mungu ndo anachagua. Kwa yani unapoomba, yani katika kuchagua kiongozi, kuomba ni jambo la muhimu, kwa kuwa Mungu anaonesha, kwa kuwa anajua mtu moyo wake na ile ya, labda ile sehemu ambayo mtu anaweza kafiti katika uongozi. Kwa unapochagua kiongozi ni muhimu kumwomba Mungu, kwa kuwa Mungu anajua moyo wa kila mmoja.
Alichaguliwa na Mungu, lakini tuliona kwamba wana wa Israeli wao ndio walilia, yani walikuwa wameona kama walitamani kuwa na mfalme kama mataifa mengine yalivyokuwa na wafalme. Lakini baada ya Sauli sasa kuchaguliwa kuwa mfalme, tunaona kwamba kuna namna fulani ambapo taifa la Israeli lilipigwa tofauti na hapo awali. Sasa mimi napata contradiction kwamba je, hivi ni kweli kwamba ulikuwa ni mpango wa Mungu Sauli kuwa mfalme au kuna namna fulani ambapo labda mawazo ya wana wa Israeli ndio yaliinfluence hilo swala kutokea Sauli kuwa mfalme kutokana na impact ambazo zilipatikana baada ya Sauli kuchaguliwa kuwa mfalme?
Sijui kausahau. Haya, mimi nataka kujibu swali la dada, ni swali zuri sana kwamba je, ule mchakato wa kumpata Sauli hayakuwa mawazo ya watu? Pale kiukweli kabisa, hata kama mtu angekuwa ana akili kiasi gani asingeweza kufanya mchakato mkubwa kiasi kile, kwa sababu tunajua upatikanaji wa Sauli ulikuwaje. Punda wa baba yake walipotea, akaanza kuwatafuta, anawatafuta, anawatafuta, huko anakoenda mjakazi wake, msaidizi wake akamwambia, ninaomba twende tukaulize kwa nabii. Na anafika kwa nabii pale, ndio nabii anamwambia, wewe punda wa baba yako ameshapatikana, ila aliyekuwa anatafutwa ni wewe, uje kwangu nikwambie kazi inayopasa kufanya. Sasa mchakato huu hakuna mtu ambaye alikuwa amewaza kama ufanyike, kwa sababu ilikuwa ni kama bahati mbaya. Ila kitu kikubwa tu ni kwamba wazo la wanadamu wa Israeli walikuwa wanatafuta ufalme unaoonekana, ambalo alikuwa wazo la Mungu. Kwa hiyo Mungu aliwapa lile wazo, akawaonyesha na baadaye kwamba hii njia ya kawaida ya watu ni ngumu, muone kitakachotokea. Lakini bado Mungu ni wa huruma, hakuwaacha, akawapa tena nafasi tena ya wokovu. Japokuwa kupitia Sauli walipata mengi, changamoto nyingi, lakini baadaye pia aliwapa neema na ikawa ndio mfumo wao, japokuwa halikuwa wazo la Mungu kabla. Asante.
Yesu unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba, wastahili kuabudiwa Yesu. Bwana, unastahili kupewa sifa, wewe ni Mungu Baba. Yesu unastahili, hakuna mwingine, ni Mungu Baba. Yesu, Baba wewe, Bwana hakuna mwingine. Yesu, tunakuabudu maana hakuna mwingine. Tunakuabudu wewe uliye mfalme peke yako. Tunakualika majira haya Jehova Shama, maana ni nani aliye zaidi yako? Juu ya mataifa yote ni wewe, juu ya falme zote ni wewe, juu ya miungu yote ni wewe. Hatuna Bwana mwingine zaidi yako mfalme. Ndio maana majira haya Yesu tunasema wewe ni Bwana, tunasema wewe ni mfalme, unatawala milele yote, unatawala Bwana. Karibu tena majira haya Yesu, ukatuhudumia kwa namna ya ajabu katika jina la Yesu.
Bwana kwa makofi mazuri, maana anayestahili heshima na adhama ni yeye Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Binafsi ninayo furaha sana, sijui kama naona shauku ya kutamani kuona uwepo wa Mungu mahali hapa. Haleluya. Hebu nikusii na wewe tamani kuwa na shauku ya kuona uwepo wa Mungu mahali hapa. Haleluya. Haleluya. Inachotakiwa wewe kufungua moyo wako, ujiachilie Bwana afanye kitu kwa ajili yako siku ya leo. Haleluya. Unaweza shangilia tena kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Basi watu wa kusifu na kuabudu tunaweza tukaenda kukaa. Wakati huu nitamkaribisha katibu wa kanisa kwa mahali hapa.
Yes. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu weka hivi mikono yako, weka hivi namna hii. Weka mikono yako juu. Music, tulia kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi mwenzenu wakati nakuja Dodoma nilifanya maandalizi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya maandalizi niliyoyafanya ni kujua lugha ya Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Na lugha ya Dodoma ni Kigogo, si ndio? Wagogo mikono juu kwanza. Wagogo mikono juu. Wagogo mikono juu. Music tulia kwanza, tulia kwanza. Wagogo mwaya lumbwe. Wagogo mwaya lumbwe. Wagogo mli baho. Niaje enyi. Sasa sikia, sikia kwanza, sikia kwanza. Sikia kwanza, sikia kwanza, subiri. Subiri. Mimi nilifundishwa hivi.
Mimi nilifundishwa hivi, sawa? Nikisema mwaya alumbwe, mnaitikia hivi. Alumbwe, alumbwe, chibitililila. Alumbwe, sikia kwanza, sikia kwanza, sikia kwanza. Nawafundisha na ambao hamjui. Ndio. Mimi si ndio mgogo hapa au kuna Alumbwe, alumbwe, chibitilila. Haya, moja mbili. Mwaya lumbwe! Tunarudia tena, tunarudia tena, tunarudia tena. Tunarudia tena. Baada ya kurudia tunamlumbwa kweli kweli, tunamshangilia kweli kweli. Chaelewa, si ndio? Mwaya lumbwe!
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Tunataka tukaimbe wimbo wa kumshukuru Mungu. Ametusafirisha salama kutoka Morogoro, ametufikisha Dodoma. Tumekutana na Wagogo. Wagogo mwa Dodoma mkuliachi. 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 Mahali nimefika.
Twende makofi namna hii.
Makofi ya juu namna hii. Makofi ya juu namna hii. Sijaona makofi ya juu, weka mikono juu sana. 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 Mahali nimefika, nimeona mkono
Muda mzuri kabisa, lakini kabla ya kufika mahali ambapo tutaenda kujifunza neno la Mungu na kusema na Mungu, ni vizuri tukafahamiana kwanza ili tupate kwenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Mbele yako Joshua Amos ndilo jina langu. Namshukuru Mungu kukutana na watu wazuri wa thamani.
Bwana Yesu asifiwe. Basi hawa walioko mbele yako ni University Pentecostal Student Fellowship au wana UPSF. Hawa hapa ni moja ya wazuri, mmetupokea vizuri na tunajisikia vizuri sana. Mungu amsaidie watu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi hawa ndio watumishi wa Mungu ambao kuanzia siku ya leo mpaka siku ya Jumapili tutakuwa pamoja kutangaza habari njema za Yesu, na unaweza kumchapia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu awabariki sana. Basi kama ulivyowaona, tuungane pamoja kabisa kwa hii kazi nzuri ambayo inaenda kuanza pale saa 9 viwanja vya pale Ipala. Yesu atahubiriwa pale na watu watahudumiwa na Mungu atatukuzwa. Basi mbarikiwe sana, tupate muda wa kurejea sasa. Unaweza ukarudisha movie.
Yesu asifiwe. Hapo ndipo maisha yanafikia kubadilika na kuwa mtu asiye wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ibada ndiyo maisha tuliyoumbiwa. Hakuna namna tunaweza tukayakwepa. Ndiyo maisha ya kwetu. Kama mtu asipomwabudu Mungu halisi, akamkataa Yesu, kwa sababu tumeumbwa kwa namna ya kuabudu, ataabudu kitu kingine. Lakini Mungu hakutuumba ili tuabudu kingine, kwa sababu yeye ni peke yake wa kuabudiwa. Yeye ni peke yake wa kuadhimishwa. Yeye ni peke yake wa kuheshimiwa. Zaidi ya wengine wote hakuna, kwa sababu hakuna aliye kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata sisi watoto wake, maisha aliyotuumba tumwakilishe yeye katika namna ya kumwishia. Ibada ni sehemu ya maisha yetu ya kumwishia katika hali ambayo itampendeza yeye Mungu, na kiasi cha kwamba lile kusudi ambalo alilikusudia tangu mwanzo ya kwamba tuishi kwalo katika nchi ya walio hai tukiwa tunamwakilisha yeye, na watu wakajua kabisa kwamba hakika kuna mtu anamwabudu Mungu katika roho na kweli, na tunayaona matunda yake. Ndicho Mungu anachokitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ibada ni kitu cha kawaida, lakini sio. Ibada ni maisha. Ibada ni kila kitu ambacho tunaweza tukawa tunakifanya, ambacho kile kitu kinampa Mungu kuheshimiwa, kinampa Mungu kutukuzwa katika maisha yetu, kitu ambacho kinafanya Mungu arudishiwe utukufu. Watu wanapotuona, isiyo tu kwamba wanatuona tunapokuja kanisani tunafanya hivi, waishie kusema hivyo, lakini katika maisha yetu wapate mahali kufika wakashuhudia na kusema kwamba hakika huyu mtu anaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho wanachokitafuta na ndicho ambacho Mungu anakitafuta. Si tu kwamba, ndio maana ukimkuta mtu hajafika mahali pa kuwa mwabudu halisi, yatakuwepo tu mambo ambayo hata kama atakuwa anaenda kanisani bado watu hawatamuona kama anamwabudu Mungu katika uhalisia. Watasema kwamba ni kweli kuna watu ambao wameokoka, ni kweli kuna watu ambao wanamwishia Mungu, lakini yule anaenda kanisani lakini bado hatujaona kwamba anamwabudu Mungu, kwa sababu viwango vile Mungu anavitaka havijafikiwa.
Na hata watu wanakuwa dhahiri wanaona kwamba havijafika, pamoja na kwamba tunajitahidi, lakini Mungu anachokitafuta tuwe waabudu kamili, waabudu halisi. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo baada ya kuwa hivyo Mungu atatukuka sana, na baada ya kutukuka Mungu umemfanya kuwa yeye atukuzwe na ajulikane kwamba yuko anatenda na kuishi na watu ambao wamekubali kutembea naye, na yeye atafanya kitu kisicho cha kawaida katika maisha yako, na watu watakuona usiye wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ametupa vitu mbalimbali vya kufanya katika nyumba yake. Ametupa assignment mbalimbali, wakati mwingine hata katika maisha yetu yale yale ambapo tuna kazi za kufanya mbalimbali. Katika kazi zile zile tunazozifanya, ukiwa mwabudu halisi, Mungu atafanya vile ambavyo hautaamini. Ni mambo makubwa ambayo hautatarajia. Wewe ni mfanyabiashara, mtu anapokuwa mwabudu halisi hata tafuta wateja, Mungu atawaleta, kwa sababu ni ahadi yake ya kwamba yeyote anayekuwa mwabudu halisi, yeye ile ni kanuni imewekwa. Yeyote anayekuwa mwabudu halisi katika upande wote, yule mtu lazima sio wa kawaida, na kila kitu anachokifanya lazima kifanikiwe, kwa sababu ibada huwa inafata na nguvu nyuma yake kumfata yule mtu ambaye amefanya ibada ile. Na ndiyo maana tunaona kwamba watu mbalimbali ambao wamewekeza mahali fulani wakaabudu, ipo nguvu kubwa sana kiasi cha kwamba kwa wakati mwingine hata mtu wakati mwingine hatataka kitu kile akifuatilia afanye nini, lakini kwa sababu iko nguvu kubwa nyuma yake ambayo inamfuatilia yule mtu aliyefanya ibada kwa Mungu fulani, itamfanya huyu mtu akifuatilie. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona watu wengi, wengine ni watu ambao ni maarufu, lakini wanafanya vitu vingi ambavyo wakati mwingine dunia inawafuata au watu wanafuata kwamba yule mtu ninamsikiliza anafanya nini. Wakati mwingine ni watu waliookoka. Kuna watumishi wa Mungu wengi ambao wanafuatwa na kundi kubwa sana nyuma ambalo linawafuatilia na kusikiliza na kufanya vile ambavyo wanasema au kufanya vitu ambavyo wanavipresent au kuvitoa kwamba mimi ninafanya hivi na hivi, kwa hiyo na wote ambao wananisikiliza imepata waende hivi, hafu na watu wale wanafuata, si kwa sababu tu ya kawaida, kwa sababu iko nguvu nyuma ya yule mtu inamfuatilia. Hata wale wa upande wa pili, wakati mwingine asiwe anafanya kitu kizuri sana, lakini ni kitu cha kawaida, hata kimpendezi Mungu, lakini unashangaa kuna kitu kundi kubwa sana linamfuata. Ni kwa sababu amewekeza, ameabudu mahali fulani na iko nguvu inamfuata kufanikisha. Tumeona watu wengi, kwa mfano chukulia wanamuziki wa kidunia, wanaimba mambo mabaya mabaya mabaya, lakini unashangaa kuna kundi kubwa sana linawafuata nyuma yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa waabudu, waliabudu mahali fulani sana, halafu Mungu ambaye wamemwabudu, kuna nguvu ambayo inafuata baada ya kuabudu, inayafanikisha yale yote. Yule ni wa upande wa pili. Nimekuambia kwamba yeyote ambaye anaishi anakuwa katika hali tu tatu au katika watu watatu. Anakuwa mwabudu kamili katika Mungu au anakuwa mwabudu kamili katika upande wa giza. Lakini mwingine ni mwabudu wa kawaida ambaye ni yeye hayuko upande wote, kama yuko pote pote, kwa Mungu kidogo na kwa shetani kidogo. Huyu mtu lazima awe wa kawaida. Lakini yule ambaye amekuwa mwabudu kamili katika akazama upande mmoja, huwa asiye mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndicho ambacho nataka nikwambie, tofauti tu ya hawa watu ni kwamba huyu ambaye anamwabudu Mungu katika uhalisia na kiwango kile ambacho Mungu anataka, ana advantage kubwa au ana faida, kwa sababu faida ya kuabudu kwake ni ya kudumu milele. Lakini huyu anayeabudu katika upande wa giza, ufalme wa giza, huyu mtu yeye nafasi yake atapata kujifurahisha au atapata mafanikio ya muda. Baada ya pale ana wakati wa kujuta maisha yake yote. Lakini huyu mtu wa kawaida, yeye kitu ambacho kinatokea maisha yake yatakuwa ya kawaida, kwa sababu ameabudu kawaida. Fanya tu kitu kimoja, uwe mwabudu halisi. Zingatia kile ambacho Mungu anatafuta. Umweke Mungu awe wa kwanza, halafu umwabudu katika uhalisia. Wateja watakufuata, hautahangaika kuwatafuta, watakutafuta wenyewe, kwa sababu Mungu ambaye unamwabudu iko nguvu ataiachilia kwa maabudu ambayo utayafanya, itafuata kufanikisha mambo yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Mungu amekuita, wewe umekuwa mwimbaji, unaimba, unamsifu Mungu, unafanya hivi.
Wakati mwingine kama haujafika viwango vya kumwabudu Mungu katika uhalisia wake, waweza kutumia nguvu kubwa sana ukitafuta kwamba mimi natafuta niimbishe, natafuta nafasi niimbe. Utahangaika na kusema kwamba kwa nini mimi hawanioni, wakanipa nafasi nikaimbisha, wakanipa nafasi nikaimba mbele za watu, kwa nini hawanipi? Lakini fanya tu kitu kimoja, kuwa mwabudu halisi, watakutafuta wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ibada utakayoifanya ipo nguvu ambayo Mungu ataiachilia kuifanikisha kila ambacho nakifanya. Kwa sababu kila ambaye alikuwa mwabudu halisi, Mungu alimpa nguvu ya kutafutwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi waita wakafanya mambo makubwa katika dunia hii. Mpaka leo tunasoma habari zao. Walikuwa waabudu halisi. Na kwa sababu ile hawakujitafutia wenyewe wala hawakujipigania wenyewe, lakini kwa sababu tu walikuwa waabudu halisi, ipo nguvu iliyowafuata, halafu wakasababishwa kwamba wasijipiganie wala kujipromote au kujisifu kiasi cha kwamba wapate nafasi kwa nguvu zao. Lakini Mungu ambaye walikuwa wanamwabudu aliachilia nguvu ya kuwawezesha kufanya kile ambacho wanakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe umekuwa mwinjilisti, umekuwa mwalimu, hautatafuta mahali kwamba ufike mahali kwamba mpaka utafute sana kwamba mimi nataka nifundishe, mimi nataka nihubiri. Lakini hebu fanya kitu kimoja, kuwa mwabudu halisi, utatafutwa. Hakuna namna ambavyo utajitafutia mwenyewe, lakini utatafutwa kabisa. Halafu utaona Mungu anakutumia kwa namna ajabu, kwa sababu tu wewe umekuwa mwabudu halisi. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma habari za watumishi wa Mungu wengi. Mtumishi wa Mungu hapa akawa anasema habari za Daudi asubuhi. Amefanya kitu kizuri sana, na unaweza ukaona kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa anampenda Mungu. Hakuna mahali tunaweza tukaona kwamba aliandika fomu au alitaka maombi kwamba mimi nataka nikawe mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ufalme ulimtafuta huko alikokuwa. Hata kama alikuwa huko mafichoni, lakini ulimtafuta. Kwa sababu gani? Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mwabudu halisi. Hata sisi ni vile vile, kile ambacho nakifanya, ikiwa tu utakuwa mwabudu halisi, hakuna namna utajipambania, kwa sababu tumekuwa mwabudu halisi. Ipo nguvu ambayo Mungu unayemwabudu ataiachilia kukifanikisha kitu unakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona habari za mtumishi wa Mungu Yusufu. Alikuwa katika mazingira yale ambayo hautaweza kutarajia, lakini kitu ambacho yeye alikuwa anakijua ya kwamba mimi namwishia Mungu na huyo ndiye ambaye namwangalia. Kwa namna yoyote ile sitamwangalia yeyote, ninamwabudu Mungu, sina mwingine. Naweza ukaona sasa kwamba alikuwa amewekewa kitu kikubwa mbele yake, lakini kitu alichokifanya hakujipigania mwenyewe, lakini alifanya tu kuwa mwabudu halisi. Na baada ya hapo alitafutwa yeye mwenyewe, yani walimtafuta wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe watauliza kwamba kuna mtu tumesikia habari zake, watasikia, watakutafuta baada tu ya wewe kuwa mwabudu halisi. Bwana Yesu asifiwe. Utafanya mambo makubwa na Mungu atakutumia kwa namna ya ajabu. Mahali tu utafika utakuwa mwabudu halisi, na ndicho Mungu anakitafuta. Unafanya kazi, kazi yako itafanikiwa sana baada tu ya kuwa mwabudu halisi. Yapo mambo matatu ambayo yanaweza yakakusaidia ukawa mwabudu halisi au ukafanya ibada kamili. Bwana Yesu asifiwe. Umfanye Mungu kuwa wa kwanza na umfanye Mungu kuwa shabaha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu hicho cha kwanza. Yaani Mungu awe wa kwanza katika mambo yetu ambayo tunayafanya. Na baada ya hapo itakuwa ni hatua ya kwanza ambayo itakufanya usiwe mtu wa kawaida. Kwa sababu Mungu anapokuwa wa kwanza, akafanywa wa kwanza, kila aliyefanya vile hakuwa mtu wa kawaida. Dunia ilimshangaa kwa sababu Mungu anakuwa pamoja na mtu yule. Kwa sababu tu amefanya Mungu kuwa wa kwanza. Wewe umefanya kitu gani cha kwanza katika maisha yako? Wakati mwingine tumefanya kazi zetu zikawa za kwanza. Wakati mwingine tumefanya vyeo vyetu viwe vya kwanza. Wakati mwingine tumefanya kazi zetu ziwe za kwanza, au kuna vitu tumeviweka vya kwanza kuliko Mungu. Na ndio vitu ambavyo vinaweza vikawa sababu ya kwamba tubaki katika hali ya kawaida, kwa sababu Mungu utukufu wake hapewi mtu mwingine. Yeye ni wa kwanza. Usipomfanya wa kwanza utabaki wa kawaida. Kwa hiyo unamfanya Mungu wa kwanza, baada ya hapo Mungu anakuwa na wewe katika njia zako zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika maisha yako unamwomba Mungu akufikishe mahali fulani, unataka chochote kile. Shida ya kwetu leo au dunia ya kwetu, siku zetu ni ya ajabu mno. Ni wakati mgumu ambao unaweza ukaona watu wanahangaika sana kutafuta baraka, wanahangaika sana kutafuta mafanikio, wanahangaika sana kutafuta uponyaji, wanahangaika sana kutafuta vitu mbalimbali, lakini hawamtaki mwenye vitu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo shida ya kwetu leo. Unaweza ukaona watu wanahangaika, wakati mwingine anakimbia hapa na pale kutafuta vitu, kutafuta uponyaji, kutafuta baraka, kutafuta mafanikio, anamuacha Mungu ambaye wakati mwingine yuko mahali hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa hapa kanisani Mungu yuko hapa. Na unapokuwa mwabudu halisi ukamfanya wa kwanza, atakufanya mtu usiye wa kawaida hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumemfanya wa kwanza. Tunaona mtumishi wa Mungu baada ya kupewa ufalme, Sulemani akaulizwa, umepata kuwa mfalme, je, unaomba kitu gani? Alipewa fursa kama wewe ambavyo Mungu anaweza kukupa nafasi ya kuomba kwake leo, kwamba wewe unataka Mungu akufanyie nini? Je, unataka tu upate magari mengi? Unataka tu uwe tajiri mkubwa? Unataka uwe rais? Unataka uwe nani? Yamkini tungetaja mambo mengi sana kwamba mimi nataka niwe mtu fulani. Lakini kitu ambacho yeye alikisema ni kweli umenipa ufalme, ni kweli umenipa kuwa hivi. Kitu ambacho nakitafuta ni kitu kimoja tu. Nipe hekima ya kwako, nijue namna kutoka na kuingia mbele za watu hawa walio wengi. Mungu akasema kwamba kwa kuwa umefanya kitu kisicho cha kawaida, haukutaka kushinda falme zote zilizokuzunguka, haujataka uwe tajiri mkubwa sana, haujataka maadui zako niwaangamize, haujataka kingine chochote, lakini kitu kimoja umekitaka ni hekima. Lakini tunasoma habari za neno la Mungu kwamba hekima ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Au kumcha Bwana ndio nini? Chanzo cha hekima. Kwa hiyo huyu Sulemani kitu ambacho alikifanya, alimtaka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, mwambie jirani yako mtake Mungu. Alichokifanya alimtaka Mungu. Na alipomtaka Mungu akaambiwa, hii umeomba kitu chema sana. Hata vile ambavyo haukuviomba nitakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tukifanya Mungu wa kwanza, tukamfanya yeye ndiye tumtafute kwanza, uponyaji unapatikana kwake. Kama ni fedha zinapatikana kwake. Kama ni kuinuliwa kunapatikana kwake. Kama ni kuwa mtu mkuu kunapatikana kwake. Kama ni kuingia katika mahali ambapo tujawahi kuingia, unaingia kwa sababu vyote viko kwake. Tunasoma habari za kina Daudi, hawakuwahi kutazamiwa. Alikuwa ni mtu ambaye yuko huko mapolini. Alikuwa ni mtu ambaye amepotelea huko, hata hajulikani hata katika watoto wa Yese. Anaulizwa, watoto wako walete mbele hapa ili tupate maana katika watoto wale tunajipatia mfalme. Awaleta watoto wake wote, anasema amewaleta. Kumbe amemwacha mwingine machungani. Kumbe huyu mtu hata tu katika hesabu wakati mwingine amesahaulika hata na baba yake kwamba kuna mtoto mwingine Daudi. Lakini yeye alikuwa mtu asiye wa kawaida, alimweka Mungu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na kilichotokea, pamoja na kwamba alisahaulika na watu, alitafutwa kutokea huku kusikojulikana, akaketishwa mahali pa juu sana. Na ndivyo hata sisi tulivyo. Mungu anaweza akatutoa mahali ambapo pa kawaida, akatuweka pa juu mno, baada tu ya kumfanya wa kwanza, kumtaka yeye, na vitu vingine vyote ambavyo yamkini vikawa mahitaji yetu vinakuja kwa sababu uliyemtaka ukamfanya wa kwanza, ambaye unakuwa pamoja na yeye, vitu hivyo vipo pamoja na yeye. Kwa hiyo shida ambayo tumekuwa nayo leo ya kwamba tunataka vitu au tunataka mambo ambayo Mungu anayo na yeye hatumtaki, na ndo makosa ambayo yanakuwepo. Lakini tunajifunza ya kwamba ibada kamili inakufanya uwe mtu usiye wa kawaida katika chochote unakifanya, na Mungu atakufanya namna ambayo hautatarajia. Kwenye chochote unakifanya atakuinua sana, atakuinua mno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umekuwa mwabudu halisi, umekuwa Mwabudu halisi. Na tunaweza tukawa tumesumbuka sana mahali pengi kwa sababu tu hatujafika viwango vya kuwa waabudu halisi. Wakati mwingine tumeshindwa mpaka na watu ambao hawajamjua Mungu kamili. Wanaabudu katika miungu mingine, lakini wamekuwa waabudu halisi. Na tunaona wanaendelea. Lakini sisi kwa Mungu wetu tunafanya kwa utani. Nikupe mfano mmoja, tunawafahamu hawa ndugu zetu, watoto wa mama mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu ibada kwao ni kitu cha kuheshimiwa kuliko kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ukimkuta yuko dukani ikifika saa 7 kamili mchana, hata kama kulikuwa na foleni ya watu 10 wamejipanga hivi, anafanyeje? Anaacha, anasema ni wakati wa nini? Wa ibada. Anafunga kila kitu. Anasema hata kama unanipa milioni ngapi utazileta, kama ni riziki yangu utazileta tu hata nikishatoka huko, lakini wakati huu ninaenda kufanyeje? Kuswali. Ikifika tena muda mwingine wa saa 11, saa 10, nayo ni vile vile. Lakini sisi tunachukulia kawaida tu, kawaida tu. Hebu angalia wale watu maisha yao. Kwani wanapungukiwa? Wamezama katika kuabudu Mungu wao. Lakini sisi, hebu na wewe uwe mwabudu halisi. Mwabudu Mungu katika kweli. Umaanishe kweli kweli katika kila kitu unakifanya. Hata huko nyumbani watu wajue kwamba yule mtumishi wa Mungu. Na Mungu atakufanya usiwe wa kawaida. Atakuinulia watu, lakini pia kuna vitu vingi ataviagiza vikufate wewe kwa sababu tu umemwabudu yeye na umemfanya wa kwanza. Ataviamuru vikufate kwa sababu yeye umemweka wa kwanza. Unafanya chochote kile atakibariki kwa sababu tumemwabudu ye Mungu. Na ziko faida nyingi sana za mtu ambaye ni mwabudu halisi. Huyo mtu atapata faida nyingi sana zitaambatana pamoja na yeye kwa sababu tu amekuwa mwabudu halisi. Kitu cha kwanza kabisa ambacho tuziangalie baadhi ya zile faida nyingi ambazo unazipata baada ya kuwa mtu mwenye kuabudu halisi Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Unaongezewa mipaka ya kitu unachokifanya, kama ni huduma, kama ni biashara, kama ni kazi, wigo au mipaka yake inaongezeka baada tu ya kwamba umekuwa mwabudu halisi. Unaweza ukawaona watu wa kidunia ukaona kwamba ni watu wa kawaida. Kwa mfano viongozi wa serikali tunawaona amekuwa mbunge, amekuwa waziri, amekuwa nani. Unaweza ukaona tu kwamba wakati mwingine haujawahi kumuona ibadani, haujawahi kumuona kanisani, lakini unamwona mambo yake yanaenda kwa namna ile. Kuna kitu anakifanya, kuna ibada anaifanya, kuna mahali ambapo anaabudu kiasi cha kwamba kuna nguvu inamfuata baada ya kuabudu kule. Wewe unaona kwamba ni siasa tu. Hapana, iko nguvu inayowafuatia. Kuna mahali wameenda kuabudu. Anapandishwa cheo kutoka mbunge kuwa waziri, anakuwa mtu fulani mkubwa kwa sababu kuna mahali aliabudu. Wengine wanaenda kwa waganga, wengine wanaenda Freemason, wengine wanaenda wapi, wanatafuta namna itawasaidia, wanaabudu huko. Lakini kwetu sisi tuliookoka, vitu vingine Mungu ametuumbia, hata kumiliki na kutawala Mungu ametuumbia, lakini unatakiwa ufanyeje ili ukipate kile kitu? Umekuwa mtu wa kawaida, haujafika viwango ambavyo Mungu anavitafuta. Kuna kitu ambacho haujafika kukifanya kwa viwango ambavyo Mungu atafika mahali ya kufikisha ambapo unatamani. Ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ibada kamili. Ataongeza mipaka ya huduma yako baada tu ya kwamba umekuwa mwabudu halisi. Kuna watu wengine si kwamba ni watu wazuri sana katika vile ambavyo wanafanya. Wengine ni huduma na yamkini waimbaji. Si kwamba wakati mwingine ana sauti nzuri sana, wengine sauti za kawaida mno, za kukoloma kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Anapendwa, watu wengi wanamsikiliza. Amefanya nini? Kuna mahali amewekeza ibada. Halafu baada ya pale kuna nguvu inamfuata, hata kama hautaki utamsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe ni vile vile. Hebu kuwa mwabudu halisi. Kitu ambacho unakifanya watakufuata watu, kwa sababu ipo nguvu itakufuata baada ya kumwabudu Mungu katika uhalisia. Hautatumia nguvu kubwa sana, lakini mwabudu tu Mungu katika ukweli na uhalisia, katika kila kitu unakifanya, katika kazi yako, katika tabia, katika usemi, katika mwenendo, iwe ni sehemu ambayo inamrudishia Mungu utukufu. Watu wanavyoona unavyofanya katika zile nyanza unafanya, katika kazi, katika usemi, katika tabia, katika namna ya muonekano wako, vitu unavyovifanya, watu wakasema na comment kwamba hakika yule mtu amemwamini Mungu na maisha yake tunaona kweli yana Mungu ndani yake. Halafu baada ya hapo Mungu anasema kwa sababu tu huyu amekuwa sababu ya jina langu kutukuzwa, hata kuwa wa kawaida. Kile kitu nakifanya hata kama katika namna ya kawaida kitaonekana kisicho cha kawaida, kwa sababu Mungu ataachilia mkono wake mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe u mwinjilisti, wewe u nani, mahali popote unafanya kazi ya Mungu au ya kwako binafsi, mfanye Mungu wa kwanza. Mungu ataongeza mipaka ya huduma yako, ataongeza mipaka ya uchumi wako, ataongeza mipaka ya kazi yako baada ya kuwa mwabudu halisi. Yesu asifiwe sana. Tunaona watu wengi sana Mungu aliwainua, aliwabariki, akawaongeza sana kwa sababu walifika mahali wakamwabudu Mungu katika uhalisia. Na wakati mwingine walikuwa watu wa kawaida, dunia imewaona wa kawaida, lakini Mungu aliwaona wasio wa kawaida kwa sababu walikuwa waabudu halisi na walitafutwa kokote kule, kwa sababu tu Mungu anawaheshimu sana watu wanaomwabudu katika uhalisia au katika roho na kweli. Na ndicho kitu ambacho Bwana Yesu alimwambia mwanamke yule. Hatutamwabudu Mungu kwa kufurahisha watu, kwa kufurahisha mchungaji, kwa kufurahisha rafiki yako, kwa kufurahisha kiongozi wako. Tutamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hatutamwabudu Mungu tu kanisani. Kuja kanisani ni sehemu ndogo sana ibada, lakini ibada ni sehemu kubwa ya maisha yetu, ni maisha yetu kwa ujumla. Kila chochote tunakifanya kinatakiwa kiwe cha kumrudishia Mungu utukufu. Na unapofika viwango vile, ndipo Mungu anakufanya usio mtu wa nini? Wa kawaida, kwa sababu umekuwa mwabudu halisi. Na kuna faida ya kulindwa na Mungu. Mtu anapokuwa mwabudu halisi unalindwa na Mungu. Kuna mahali pengi tunaweza kusoma, lakini katika Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 15 hadi wa 17. Hebu tusome hapo mara moja tu.
Nyakati wa Pili sura ya 20
15 hadi 17.
Mstari wa 15 hadi 17 anasema katika jina la Yesu. Akasema, sikieni Yuda wote, nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi: msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kutupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa ya Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtumishi wa Mungu ilifika mahali amezungukwa pande zote na mataifa mengi, watu wengi, jeshi kubwa, kiasi ya kwamba yeye hakuwa na uwezo hata wa kuwakabili wale watu. Lakini kitu alichokifanya na kitu kimoja, alikuwa na tumaini katika Mungu, na akasema hatuna namna ya kufanya nyingine, tutamwendea Mungu wetu, yeye anaweza kutusaidia. Ikiwa tutaangamia, tukiwa katika hali ya kumtaka yeye, katika hali ya kumwona yeye wa kwanza, na ndiye anayeweza kuchukua hali ya mateso au hatari zilizo mbele zetu, tukiangamia katika hali ile tutaangamia. Lakini tunachokijua, tukimweka yeye wa kwanza, yeye anaweza kuyasuluhisha matatizo yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kitu alichokifanya. Akasema tuendeni tukamwombe Mungu.
Watu wote wakakusanyika wakamwelekea Mungu. Hawakuangalia hatari, hawakuangalia chochote, ila walimwangalia Mungu. Na matokeo ya ibada waliokuwa wameifanya ya kumweka Mungu wa kwanza na kuona kwamba yeye anaweza kawa msaada wa kwao katika hali zote, hawakuangalia hatari ile. Mungu akawaambia hamtahitaji kupigana, lakini mtanyamaza kimya, mjipange tu na mtauona wokovu wa Mungu. Badala ya kutuma jeshi wakatuma watu tu, yani watu walisifu. Yani badala ya kutuma wanajeshi kwenda kurusha mikuki, kurusha mishale, walituma tu watu wakaenda kumsifu Mungu. Wakafanya ibada. Halafu Mungu akafanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kawa hatari kwetu, lakini ukiwa tu huu mwabudu halisi, yeye Mungu atakupigania mwenyewe. Kuna mahali pengine hata haukuweza kujitetea, haukuweza kujisaidia mwenyewe, haukuweza kujisemea, lakini yeye anaweza kukusemea, yeye anaweza kukutetea, anaweza kukusaidia ambapo hautaweza wala hakuna mtu wa kuweza kukusaidia. Hapo ndipo yeye anaweza kufanya, baada tu ya kwamba wewe umekuwa mwabudu halisi, na ndicho anachokitafuta. Hautakuwa mtu wa kawaida, watu hawatakuona wa kawaida. Shetani atakuogopa kwa sababu umekuwa mwabudu halisi. Na kitu kingine ambacho unaweza ukafanikiwa au kikawa faida baada ya wewe kuwa mwabudu halisi, unainuliwa au kubarikiwa.
Shalom mpenzi mtizamaji, na kusalimu kwa jina la Yesu aliye hai popote pale ulipo. Hii ni UPSF TV online. Tuko hapa live katika viwanja hivi vya Ipala Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Na hapa niko katika kiwanja kimoja amazing sana, na leo kumbuka ni siku yetu ya kwanza ya mkutano ambao umeandaliwa na wanafunzi wa chuo cha SUA au UPSF. Tunapiga injili kwa kwenda. Niko na dada hapa, nataka tujue ana experience gani na kuhusiana na siku ya leo na anajisikiaje kuwa hapa. Kama ni mara yake ya kwanza atatuambia. Dada Shalom.
Shalom.
Watazamaji wangu wanatamani kujua majina yako, wewe unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Angela Laubert, ni mwana UPSF. Tunamshukuru Mungu, siku ya leo ni siku yetu ya kwanza ya mkutano, siku ambayo tulisubiria sana sana, hatimaye imewadia. Na tulianza vizuri asubuhi, tulianza morning glory, then tukagawanyika, tukawa na ibada makanisani, zimekuwa ibada nzuri, lakini wakati huu umefika ule wakati ambao tunaenda kuwa na mkutano wetu wa nje kama ambavyo tulijipanga, na tumejipanga vizuri sana kwa kweli. Tunatarajia matokeo makubwa kwa sababu tumejiandaa vizuri kiroho, lakini hata kimwili pia. Kwa hiyo tuna expect tunaenda kupata matokeo makubwa, tunaenda kuvuna matunda kama ambavyo kusudi lililotuleta mahali hapa. Tumekuja kumvunia Bwana matunda na of course tunaamini yatapatikana.
Kama moja kati ya wanafunzi au wa SUA au UPSF, ni mara yako ya ngapi kuhudhuria mikutano kama hii?
Mimi ni mara yangu ya pili kwa sababu mimi ninasoma mwaka wa pili. Mwaka jana tulikuwepo Mvomero. Kwa kweli pale tulimuona Mungu na tunajua na mwaka huu tunaenda kumuona Mungu zaidi tena ya vile ambavyo tulimuona mwaka jana Mvomero.
Okay. Dada Angel anasema mwaka huu ataenda kumuona Mungu akitenda mambo makubwa. Fuatana na sisi kuanzia hapa. Kitu kimoja tu cha msingi tunasema usisahau kusubscribe na kutuangalia hapo kwenye YouTube yako. Hebu sema subscribe.
Subscribe.
Sema subscribe vizuri.
Subscribe.
Asante sana wewe ambaye unaendelea kuifuatilia TV. Tuko hapa, kazi yetu moja tu ni ku update kila ambacho kinaendelea hapa katika viwanja hivi vya Ipala Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Yes, ukiangalia pembeni tu kidogo hivi unakuwa unaiona mji wa serikali. Tuko maeneo haya tumemleta Yesu. Fuatana na sisi mwanzo mwisho kuletea taarifa zote hizi na update. Dada, asante na nikutakie majukumu mema.
Shukrani, nashukuru sana.
Barikiwa sana.
Amen.
Asante sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia. Nimekuambia tuko live on live katika maeneo ya Ipala Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Na hapa niko na moja kati ya viongozi ambao ni wa praise wanaotupeleka katika kusifu na kuabudu. Anaitwa nani? Atajitambulisha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Watazamaji wanatamani kufahamu majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Joshua Laiza, ni kiongozi wa Praise and Worship UPSF.
Kiongozi kama Joshua bwana, wewe ni kiongozi wa praise. Nataka utuambie mmejipangaje kwa ajili ya kuwahudumia watu na kuwasogeza katika uwepo wa Mungu katika mkutano huu?
Kwa kweli tumejipanga vizuri, pia tumemwomba Mungu Na kiufundi tumejipanga vizuri kiukweli, tuna vyombo vizuri, watu waimbaji wazuri wapo. Naamini kwamba watu wanaenda kukutana na Mungu kupitia huduma yetu.
Unaweza ukatuambia little bit experience yako kuhusiana na huduma hii kwa ujumla?
Kiukweli ni miaka mingi sana tumeanza, kwa sababu nimezaliwa kwenye huduma hii, baba akiwa mchungaji, kwa hiyo nimekulia kwenye mambo ya injili tu hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ninakifanya kila siku kwenye maisha yangu na ni kitu ambacho ninakipenda. So ninafurahi sana kuwa hapa Ipala na tunamuona Mungu kweli. Kwa hiyo kama uko nyumbani, karibu sana Ipala, umshuhudie Mungu akitenda mambo makuu. Yeah.
Okay, ni mkutano wako ngapi kuweza kuhudhuria hapa?
Hapa Ipala.
Ano, yani mkutano wangapi katika swala zima la UPSF kuandaa mikutano?
Okay, huu ni mkutano kama wa tatu, kama watatu wa nne kama sikosei.
Okay.
Yeah.
Na ulikuwa bado nafasi ile ya kiongozi wa kusifu na kuabudu?
Yeah, nilikuwa kwenye kiongozi kwenye sekta hii ya kusifu na kuabudu na pia kama mwalimu wa kwaya.
Okay.
Kwa hiyo
Okay. Sasa nataka utuambie neno la mwisho kwa watazamaji wanaokutizama hapa. Kumbuka tuko makao makuu ya nchi ya Tanzania. Wewe kama wewe umejipangaje kuhakikisha unawadraw watu kwenye presence au kwenye uwepo wa Mungu?
kiukweli nimemwomba Mungu na namwamini Mungu kwamba atanitumia kwa viwango vya juu, na nikushauri wewe ambao unanitazama kwamba kweli unaweza kuta una hela sana, unaweza kuta unahangaika na maisha yako sana, lakini kitu cha muhimu sana ni kufanya watu wamjue Kristo, maana duniani tunaishi miaka michache sana, lakini kuna maisha ya umilele. Hasa maisha ya umilele milele ndio ya muhimu kuliko maisha ambayo unaishi miaka 70, 80 umeisha. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya vitu ambavyo vitakuwa ni vina impact milele na milele. Kwa hiyo jitahidi sana uwe unamhubiria jirani yako, uwe unafanya kitu chochote ambacho kitakuwa kinaleta impact kwenye ulimwengu wa roho. Amina, Mungu akubariki.
Maswali yangu mawili ya mwisho namaliza hapa. La kwanza nataka utuambie sasa Bwana Joshua Liza, sawa, kwamba toka umefika hapa Dodoma, mmekaaje na mmefikia wapi na mazingira ya kambi unaonaje? Alafu la pili na la mwisho nataka utanisaidia kufanya, utaambia tu watazamaji wetu wasisahau kusubscribe channel yetu ya UPSF TV SUA.
Okay.
Mimi nakukabidhi mic alafu utamaliza hapo.
Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tumefika jana usiku na tumeshuka kanisani. Ndio mahali tulipo kwa sasa na tumepokelewa vizuri, wenyeji wetu ni wakarimu sana. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili yao. Nipende kukukaribisha wewe ambaye upo jirani na maeneo ya Ipala, karibu sana tutumike pamoja. Lakini kwa wewe unanitazama na kusikia sauti hii, hebu nenda pale YouTube, andika UPSF channel. Andika tu UPSF, ukiandika tu UPSF inatokea pale. Alafu una subscribe na kuturn on notification ili wewe wa kwanza kupata vitu vyetu tukiwa tunavi update. Mungu akubariki sana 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 sana.
Okay, wapenzi watazamaji, kama kawaida yangu mimi naendelea kutembea na naendelea kutafuta watu ambao wataendelea kutupa taarifa nzuri sana kuhusiana na mkutano. Wananiitaga Imani himself, man of anointing, na hapa nimekutana moja kati ya viongozi au ni moja kati ya wana praise and worship. Sasa sijajua, hebu Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Uko vizuri sana?
Niko vizuri.
Amani, amani.
Amani kabisa.
Uko safi?
Kabisa.
Hebu tupe kwanza mfano hapo tuone.
Kama ningekuwa kitabu, ningesimulia hadithi.
Sasa hii mic niweke hapa au niweke hapa?
Kama ningekuwa kalamu, ningeandika nimalize wino.
Wow, such amazing and wonderful. Hivi ni vifaa vinatokea hapa hapa. You what?
UPSF.
UPSF. Vinatokea hapa hapa. Bwana, jina lako watu natamani kufahamu jina lako, majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Shafan Atson Mbembela.
Okay, nataka utuambie Bwana Shafana hapa katika ikiwa leo ndio siku ya kwanza ya mkutano, mmejipanga vipi especially kwa kuwa ndio siku ya kwanza ndio mnaanza na ratiba za outreach na kila kitu ndio mmeanza hapa Ipala Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Hebu tuambie mmejipanga vipi?
Kwa kweli tuko vizuri kila kitengo. Ukianzia idara ya maombi wako tayari, wamefaa vizuri, watu wa praise tumefanya vizuri, tumejiandaa, watu wa mapambo, jukwaa limekaa vizuri. Hapa kiukweli tunachosubiri ni muda ufike tuanze injili, kwa sababu ndio kitu kilichotuleta hapa.
Okay.
Yes.
Umejipangaje katika sekta yako nzima ya praise and worship?
Kwa hakika nimejipanga vizuri na wanamuziki tuko vizuri, crew imekamilika na vyombo vimeshakuwa tested, vyote vinafanya kazi vizuri na Bwana atatukuzwa katika viwanja vya Ipala.
Amen. Neno langu anga ni moja tu. Nataka tu niambie neno moja. Najua mnalifahamu. Nataka utuambie. Unalijua hilo neno?
Hapana kwa kweli.
Unajua nataka nikwambie.
Niambie.
Basi mimi nataka nimwambie neno letu anga ni moja tu. Tunasema usisahau kusubscribe alafu unabonyeza. Hebu sema subscription.
Subscription. Yes, subscription.
Amesema sema subscription.
Subscription.
Alright, yuko vizuri sana, yuko safi kabisa. Nataka uambie watazamaji wetu wasisahau kusubscribe katika YouTube yetu amazing sana ya UPSF SUA, ili wao wa kwanza kupata habari na gospel mbalimbali. Karibu. Mimi nakuachia mic hii hapa alafu naondoka zangu hivi, wewe malizana nao.
Asante. YouTube tunapatikana kwa jina la UPSF SUA, na ukiingia pale search UPSF YouTube, na ukisha search bonyeza subscribe, bonyeza notification bar kwa ajili ya kupata notification kila tunapofanya, uwe wa kwanza kupata habari. Na baada ya hapo endelea kustream vitu vyote tulivyoviweka kule kwa live na kwa vile vilivyokuwa recorded. Asante, tunakupenda na Mungu akubariki.
Yeah, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe mtazamaji wetu wa UPS TV. Na tu moja kwa moja tuko maeneo kama unavyoona kule kuna watu wanaelekea kuanza mkutano kabisa moja kwa moja. Kwa majina naitwa Basiri Bakena, ni mmoja wa wanafunzi hawa waliopo hapa Ipala kwa ajili ya mkutano wa Injili. Ningependa kumuuliza dada hapa kama unavyomuona dada kabisa amependeza hapa kwa ajili ya Bwana juu ya mkutano wetu. Dada, Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, kama mmoja wa UPSF hapa Ipala, unatuambiaje kuhusu mkutano ambao wa siku 8 hapa Ipala juu ya watu ambao wako mbali na Yesu? Tunawezaje kuwafikia watu kama hawa?
Ninachokishukuru zaidi ni kwamba Mungu wetu ni mwaminifu kwa mengi ambayo tunamwomba anafanya. Kwa hiyo tunaamini tumejiandaa vizuri, tumemwomba Mungu, mkutano huu unakwenda kuwa mkutano wa tofauti sana, na Mungu atakwenda kukomboa watu wengi na kufanya miujiza mingi.
Amina. Samahani kidogo, na ningependa kujua zaidi katika kipande kimoja tu cha sifa na kuabudu, maana dada anatokea kitengo hicho, wamejipangaje zaidi na kufanya kwamba watu watamtumikia kwa kusifu, lakini kupitia kusifu watu watakuja katika mkutano. Dada, unazungumziaje hii habari?
Biblia inasema Mungu anaketi katika sifa. Kwa hiyo tunaamini kwa vile ambavyo tutamsifu Mungu atashuka na atafanya miujiza pia.
Amina, amina. Mpenzi, usitoke katika kioo chako cha TV, maana hii ni habari njema. Bwana atakuhudumia hata huko uliko kwa jina la Yesu aliye hai. Dada, kama nilivyosema hapa, tutamsifu Bwana muda sio mrefu, lakini pia utaonekana kama nguvu inakujilia huko uliko. Usiogope, ni Bwana anakutumikia. Dada, unawaambiaje neno la mwisho watazamaji wetu katika mkutano huu?
Neno langu la mwisho ni kwamba hata kama utashindwa kufika mahali hapa, basi unaweza ukawa unaendelea kutuombea na Mungu atakubariki sana.
Amina. Basi nikubariki kwa jina la Yesu na endelea ku watch out the UPS TV.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Wewe ndiwe Baba wa wakazi wote walioko Ipala. Wewe ndiwe Bwana wa sekta zote zilizoko Ipala. Tazama ni neema ya namna gani mchana wa leo umesimama katika viwanja hivi ukitaka kuihudumia Ipala, ukitaka kumuona kila mmoja uliyemuumba akiwepo na kusikiliza Baba unasemaje. Ni maombi yetu Roho wako Mtakatifu akitembea akaguse mioyo na nafsi ya watu wa Ipala. Bwana unawapenda, Bwana unawajali, ndio maana umewafuata mchana kweupe, ndio
Yesu, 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 Yesu. Haleluya!
Basi nitawakaribisha Praise kwa ajili ya kumsifu Mungu, na pia kama kuna kwaya iko mahali hapa na inataka kuhudumu kwa ajili ya kumwimbia Bwana, naomba wanione haraka sana. Karibu sana Praise.
Hallelujah.
Nisikie tena kelele za washindi. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya.
Tunaenda kumsifu Bwana. Haleluya. Mungu wetu anaketi katika sifa, na tukimsifu Mungu katika roho na kweli, yeye anashuka, na Mungu akishuka hawezi akakuacha kama ulivyo. Amen. Tunamwambia Mungu peke yake anastahili heshima.
Wastahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima. Yesu astahili heshima. Yesu astahili heshima. Yesu astahili heshima. Yesu astahili heshima zote. Yesu astahili heshima zote. Yesu astahili. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima.
Bado tunaendelea kumsifu Bwana. Mwambie akupe nafasi kidogo. Haleluya. Tunaendelea kumwambia Bwana Yawe, wewe ni Yawe. Haleluya. Habadiliki milele yote. Haleluya. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Yawe. Hey, Yahweh. Oh, wewe Bwana. Oh, wewe. Oh, Yahweh. Yahweh.
Tukuza Yesu, tukuza, tukuza Yesu, tukuza.
Yesu, Yesu ni nuru, Yesu ni dawa. Yesu, Yesu ni nuru, Yesu ni dawa. Ukimkimbilia utakuwa salama, ukimkimbilia utakuwa salama. Yesu, Yesu ni nuru, Yesu ni ngao. Yesu, Yesu ni nuru, Yesu ni ngao. Ukimkimbilia utakuwa salama, ukimkimbilia utakuwa salama.
Kwa jina lake watu wamebarikiwa. Jina lake.
asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi ni wachungaji wenyeji, kwa maana kwamba mkutano huu ni waandaaji pia kwa kushirikiana na Sokoine. Pige Bwana Yesu makofi kwa ajili ya vijana wetu.
Amen. Amen.
Lengo na makusudi, wamekuja na habari njema. Wamesema, umesikia habari ya matetemeko, umesikia habari mbaya, lakini wametuletea Ipala habari njema, na habari hizo ni za Yesu Kristo mwenyewe. Wanamtangaza Yesu Kristo. Kwa hiyo wokovu umefika Ipala. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Ninaitwa Mchungaji Moses Kombozo. Nimesimama na mchungaji mwenzangu kwa sababu wote hapa sote ni wachungaji wenyeji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Nimkaribishe na yeye aweze kuzungumza. Karibu.
Haleluya. Punga mkono hewani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nami nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu siku ya kwanza kabisa ya mkutano wetu mahali hapa. Amina.
Amen.
Lakini pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyote wageni wetu kutoka chuo cha Sokoine Morogoro na watu wote pia ambao mmefika katika mkutano huu wa hapa Ipala, lakini pia vijiji jirani. Huu mkutano ni kwetu sote. Bwana asifiwe sana. Ni wetu sote wa hapa, lakini na wale wa majirani. Mkutano huu unatuhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba Mungu hulituma neno na hilo.
Bwana Yesu asifiwe sana makutano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen, amen. Kipekee nina furaha kubwa sana kufika siku ya leo Ipala. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku ambayo tulisubiria sana tukiwa Morogoro, tulitamani sana ifike, lakini tunamshukuru Mungu ni mwema aliyetuwezesha hatimaye ilifika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni wakati sasa ambao mtumishi wa Bwana siku ya leo ya kwanza anaenda kusimama kunena habari za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie uliyeko mbali unaweza kusogea karibu kwa ajili ya kusikia sasa kile ambacho Mungu amekusudia kwa habari ya wewe mtu wa Ipala, kwa habari ya mtu wa Ipala na mkazi wa Ipala, baba, mama, kijana, yeyote unasikia sauti hii, uliyeko mbali, uliyeko nyumbani, uliyefanya shughuli yote ile, unaweza kusogea karibu mahali hapa kwa ajili ya kusikia matendo makuu ya Mungu, kusikia nini Mungu ambacho amekusudia kwa habari ya mji wa Ipala, kwa habari ya mahali hapa Ipala. Kila mmoja mmoja unakaribishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa ufupi nijitambulishe. Kwa majina yangu ninaitwa Lusa Zakaria, ni miongoni mwa wanafunzi ambao tumetokea chuo cha Kilimo Sokoine, na ni furaha kubwa sana kwa neema ya Mungu ameniokoa. Niko ndani ya Yesu, natembea ndani ya Yesu, nimemuona Yesu akinitetea, akinipigania katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno moja nataka nikuase ya kwamba popote ambapo
Sikia sauti ya mtu mmoja, haleluya.
Amen.
Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya. Haleluya.
Amina, amina.
Tulisubiri kwa muda mrefu, hatimaye leo imefika. Haleluya.
Amen.
Wengi wamezungumza hapa, lakini ni wakati mzuri ambao tunatamani tusikie nini ambacho Bwana anasema nasi tena leo, siku ya Jumapili ambayo ni siku ya kwanza mkutano wetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na Mungu anaenda kusema na wewe jioni nzuri ya leo.
Amen.
Ewe mkazi wa Dodoma, Mungu anakusudi na wewe. Sisi tumetoka kule tulikotoka, yamkini tulikuwa na vitu vingi vya kufanya, lakini vyote tumeviacha, tumekuja mahali hapa kuja kuzungumza habari za mwanamume Yesu ambaye tuna uhakika naye.
Haleluya, haleluya. Haleluya.
Tunachokisema si hadithi, hapana. Tunachokisema ni uhakika.
Amina.
Tunachokisema tumekithibitisha, na ndio maana tuna ujasiri wa kuzungumza.
Amen. Amina.
Mtu mmoja nimemsikia amesema kwamba sisi sio machizi, hapana, akili kichwani zimo na elimu zimo. Kwa tunapozungumza ni kwamba tuna hakika na kila ambacho tunakisema.
Amen.
Imefika mahali hapa. Naomba pia niungane na wenzangu wote ambao wameshukuru serikali kwa nafasi nzuri ambayo imetupatia. Mwakilishi ameshatoka hapa, lakini tunajisikia uhuru, tunajisikia kuheshimiwa kwa kuwa tayari sasa tumeshapatiwa baraka zote na serikali na tupo huru kuinena habari ya Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Lakini pia naomba niwashukuru wenyeji kwa kuanzia kubaki salama. Nani ambaye hapendi usalama? Nani? Nani ambaye hapendi usalama? Hayupo. Utautoa wapi? Jina la Yesu lina uwezo wa kutoa ukombozi, lina uwezo wa kutoa wokovu, lina uwezo wa kukuweka salama kutoka kwenye mateso, kutoka kwenye dhambi, lina uwezo wa kuokoa. Kwa hiyo natangaza kwamba hakuna jina la mtu yeyote wala awaye yeyote yule kulingana na Biblia ambalo lina uwezo kuleta wokovu, ila jina moja peke yake ambalo ni jina la Yesu.
Amina.
Yesu lina herufi 4 tu. Yamkini jina lako lina herufi nyingi, 10 si ngapi? Jina la Yesu herufi 4 tu. Lakini kwa jina hilo ukombozi unapatikana.
Amina.
Kwa jina hilo, hamjanielewa vizuri. Kwa jina hilo ukombozi unapatikana.
Amina.
Baada ya mwanadamu kuharibu uhusiano na Mungu kwenye bustani ya Edeni, baada ya muda kadhaa kupita pale, Mungu akasema, hapana, wanangu nawapenda, nimewaumba mwenyewe, haiwezekani nipoteze uhusiano nao. Sasa nitarejeshaje uhusiano? Mungu akasema kwamba inawezekana, nitamtoa mtoto wangu wa pekee, nitalitoa jina moja kutoka mbinguni, litashuka duniani kama mwanadamu. Kumbe ndani yake kuna uungu, kumbe ndani yake ni Mungu halisi, ambalo kupitia hilo jina mwanadamu ataokolewa. Uhusiano wangu na uhusiano wake utarejea tena. Kwa sikiliza nikwambie, mwanadamu mwenzangu, kwamba uhusiano wako na Bwana unaweza kurejeshwa tena kupitia jina la Yesu Kristo.
Amen.
Jambo la tatu, kwa nini jina la Yesu na sio jina jingine? Kwa nini jina la Yesu? Kupitia hilo jina tuokoe. Kwa nini jina la Yesu sio jina jingine? Pointi ya nne, pointi ya tatu, nguvu ya kushinda dhambi. Patamu hapa. Aha. Nguvu ya kushinda dhambi.
Haleluya.
Naomba tusome maandiko kwa sababu sisi tunasoma Biblia. Tunajifunza Biblia. Wacha tusome. Hebu tusome ile Warumi tusome mstari wa 15 mpaka 20, mistari mitano. Alafu usikilize vizuri. Huyu mwanadamu kama mimi na wewe, kinachomtokea 7:15-20.
Amina. Warumi sura ya 7,
Sikiliza kwa makini. Tunajifunza Biblia kwa muda mfupi hapo utaelewa.
kitabu cha Warumi sura ya 7 kuanzia mstari wa 15 mpaka 20 nasema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi.
Yes. Hajui, yani haelewi. Hem, sikiliza kidogo. Kila mtu, Warumi 7:15-20. Kila mtu kuna jambo jema ambalo anatamani, ambalo lina uwezo wa kusafisha na kusamehe dhambi ulionayo na ukabaki kuwa huru. Biblia inazungumza kwamba ili twende mbinguni lazima tuwe watakatifu. Anayesamehe dhambi ni nani kama sio Yesu Kristo?
Kabisa.
Kwa hiyo anaweza kusamehe dhambi ni jina la Yesu.
Ni Yesu peke yake.
Mtu wa Mungu, sikiliza nikwambie, hakuna mtu wa shetani hapa. Kila mtu ni mtu wa Mungu. Shetani hana mtu, ni wewe tumejichanganya kubaki kwa shetani, lakini Mungu ndiye anaweka watu. Yesu Kristo anaweza kusamehe dhambi ulionayo. Haijalishi ni makosa gani umeyafanya. Wengine umeenda kwa waganga ukaambiwa toa kafara mtoto wako na umetoa. Sikiliza nikwambie, Mungu bado anaweza kusamehe. Haijalishi ni makosa gani. Hizi Mungu yuko mahali hapa kukusamehe makosa yako, kukusamehe dhambi ulionayo. Haijalishi umefanya nini. Jina la Yesu. Jambo la mwisho, jambo la mwisho nikiwa namaliza saa 12 hii. Jina la Yesu ni faraja. Jina la Yesu ni Baba Mungu. Yamkini wewe moyo wako unauma, yamkini wewe jamii imekutenga, yamkini wewe Familia imekutenga, yamkini wewe unapitia magumu sana. Wana maneno wanadamu wanakuambia maneno ya kukufariji, lakini ndani yako hakuna faraja. Liko jina la Yesu ambalo ni faraja ya kweli. Ulionayo yamkini ni yatima, ukitazama na kuangalia hauoni mpenyo kabisa. Yamkini mzazi wako amekuacha, ameenda, Mungu amemchukua. Unajiuliza maswali mengi, utafanyaje? Sikiliza nikupe uhakika kwamba yuko Yesu Kristo ambaye yeye ni faraja, kitu cha kwanza, lakini yeye ni baba. Tunapozungumza baba, sio sana baba ambaye ukimwomba hapa duniani anaweza kukupa au asikupe. Huyo baba tunayezungumza ni kwamba ana kila kitu. Biblia inazungumza kwamba kama wazazi wetu wa mwilini tuna uwezo kuomba na watupatia vitu vyema, je, si zaidi sana Mungu ambaye ni baba yetu wa mbinguni ambaye anamiliki vyote? Zaidi jina la Yesu Kristo, ili upate amani, upate faraja, upate ufahamu na akili katika mambo yaliyoshindikana. Liko jina la Yesu ambalo tunapolitaja tu mambo yote yananyoka. Tusimame. Unaweza ukasimama kwa miguu ulionayo. Simama kwa miguu ulionayo. Wakati huu umesikiliza maneno ya Mungu ambayo amesema na wewe. Jioni ya leo mtu mmoja ambaye ukiwa umefunika macho yako, funika tu macho vizuri. Funika tu macho yako vizuri. Funika tu macho yako vizuri, mtu wa Mungu. Mtu mmoja ambaye jioni tumbo langu na kiuno changu, unaweza ukanyosha mkono wako wa kulia juu. Ambaye anasema kwamba mhubiri, nimekusikia vizuri na natamani kabisa, wahudumu angalieni, na natamani kabisa, na natamani kabisa hili jina la Yesu likae kwenye maisha yangu. Wahudumu, naomba mnisaidie watu kuwapitisha mbele tafadhali. Ambao unasema kabisa kwamba nimesikia na natamani hili jina la Yesu liwe halisi kwenye maisha yangu, unaweza ukasogea na mtu wahudumu mnisaidie kuwasogeza hapa mbele kabisa hapa. Ambaye natamani anasema nataka niokoke, ili jina la Yesu liwe ndani yangu, liwe ndani yangu. Yale ambayo umeyazungumza yawe ni maisha yangu halisi. Yamkini na dini yangu nzuri, lakini nimeshindwa kushinda dhambi, imeshindikana. Yamkini na dini yangu nzuri, lakini ulinzi ndani yangu haupo, nakabwa. Yamkini na dini yangu nzuri, lakini ulinzi wa Mungu, afya yangu haiko vizuri, uchumi ni matatizo kila siku, kwa hiyo familia hakuna amani. Na mtamani wa Yesu ambaye umemsema awe halisi, na mtamani wa Yesu ambaye vijana wangu mnaye awe halisi kwenye maisha yangu. Sogea, sogea tu, nyosha mkono wako, nyosha. Kuna mtu mmoja anajiuliza, hajafanya maamuzi. Ukipita mbele usinyoshe mkono. Ukipita mbele kaa tu vizuri. Ukipita mbele usinyoshe mkono. Nazungumza na watu ambao wako kule nyuma. Fanya maamuzi, fanya maamuzi. Sikiliza nikuelekeze. Neno la Bwana linapokuja mwenye changamoto mbalimbali, mstari wa pili hapa. Tukiachana nao mbele ambao wamekuja kuokoka. Wenye changamoto mbalimbali, yamkini umeokoka vizuri, lakini unatamani uombewe, Mungu afanye kitu. Naomba tufanye hivi. Hawa nyuma ambao wamekuja kuombewa, kila mtu, kila mhudumu akae na mtu, amuulize changamoto alionayo afu muombee. Kila aliyekuja mbele, mstari wa pili huu, muulize changamoto, kaa mbele yake, kaa mbele yake. Katika jina la Yesu aliye hai. Jina la Yesu aliye hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.